Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, nichukue nafasi hii kukukaribisha katika semina yetu siku nyingine, leo ikiwa ni siku ya tatu, na ni matumaini yangu ya kwamba Mungu anazidi kukuhudumia kwa namna tofauti tofauti, kwa njia tofauti tofauti. Basi pale ulipo, naomba funika macho yako niweze kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, litukuzwe jina lako na kuhimidiwa wewe ambaye Mungu unatufundisha kila siku, wewe ambaye e Bwana unatuelekeza kwa njia ya neno lako. Nasi tuko mahali hapa e Bwana kwa njia ya semina hii, tunatamani Mungu kuona uso wako na nguvu zako e Bwana, tuhudumie kwa jinsi ya ajabu, na Roho Mtakatifu tufundishe sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pendwa msikilizaji, siku ya jana tuliweza kutoa tamko la ushindi, tamko la ushindi. Kumbuka semina yetu inaongozwa na kichwa kinachosema nguvu ya matamko, nguvu ya matamko. Siku ya kwanza tuliona maana ya neno tamko, lakini tukaona makundi ya matamko. Nikasema matamko yana makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la matamko mema, lakini kundi la pili ni kundi la matamko mabaya. Na nikakuonyesha ya kwamba matamko ni roho, kama ambavyo Ayubu anasema kwenye kitabu chake sura ya 26 mstari wa 4. Ayubu anatuonyesha ya kwamba neno linalotoka kwenye kinywa cha mtu na kuumbika kama tamko, neno lile ni roho. Maana yake mtu anapolisema, mtu anapolitamka, hatamki tu kama anavyojisikia kutamka, bali ni roho ambayo inafuatilia kile ambacho kilichosemwa katika ulimwengu wa roho. Na mara nyingi sana mambo haya yanafanyika, yanaanzia katika ulimwengu wa roho, lakini matokeo yake yanadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Na nikasema kuna mtu anaweza akawa anatamani kufanikiwa, anaweza akawa anatamani kubarikiwa, anaweza akawa anatamani kuongezeka, lakini haoni maongezeko katika maisha yake kwa sababu tu kuna matamko ambayo yaliweza kutolewa, matamko mabaya. Vivyo hivyo unapomwona mtu anabarikiwa, mtu anafanikiwa, ujue katika maisha ya huyo mtu kuna matamko mema ambayo mtu huyo alitamkiwa au alijitamkia yeye mwenyewe, na ndio maana yale mema yakatokea katika maisha yake. Kwa siku ya kwanza tulifanya maombi kwa kila tamko baya ambayo ulitamkiwa, ile tamko tukalifuta kwa damu ya Yesu. Lakini tukasema ya kwamba kwenye maisha ya watu kuna vita wanavipitia. Inawezekana vita hivyo ni matamko ambayo yalitamkwa kwamba mtu huyu vita visiishe. Inawezekana kuna mtu anatamani kupata ushindi lakini hajui ushindi unatokeaje katika maisha yake. Nikasema ya kwamba lazima katikati ya vita uweze kutamka tamko la ushindi. Na ndio maana jana tukaleta tamko la ushindi, na kwa jina la Yesu tulipotangaza tamko la ushindi tulimaanisha katika ulimwengu wa roho. Na kama ulikuwa unapita katika vita, leo hii inawezekana kuna matokeo ushaanza kuyaona, na kama bado hujaanza kuyaona utaenda kuyaona, kwa sababu tamko la jana tulilolitoa la ushindi Mungu amelisikia na amelithibitisha, na kila vita iliyoinuka juu yako utaishinda hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka lile neno ambalo jana tulilisema ya kwamba Bwana atakufanya kuwa ukuta imara, na kila atakayepigana nawe Mungu hataruhusu mtu huyo aweze kukushinda, bali watu watashindana na wewe kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako, kwenye masomo yako, kwa watoto wako, lakini hawatakushinda kwa sababu kuna tamko la ushindi ambalo kwa kinywa cha Bwana, Bwana amelitamka na ameliachilia katika maisha yako. Lakini jana nilikufundisha ya kwamba haya ambayo sisi tunayasema, ambayo tunakutamkia wewe, usikae tu ukasubiri kwamba sisi tukutamkie. Tunapotamka na wewe unaanza kujitamkia mwenyewe katika maombi. Kama jana tulivyosema ya kwamba utashinda Kama jana ambavyo tumesema kwamba utapita katikati ya maadui zako, kama jana tulivyosema ya kwamba utashinda kwenye kila vita, jitamkie kwamba mimi nitashinda, mimi katika hii vita nitatoka, katika hii vita Mungu atanisaidia, katika hii vita Bwana atanisaidia. Jana tulikusomea neno lile ambalo lilikuwa linasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Tukakusomea lile neno la ushindi ambalo mtunga Zaburi anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Kwa hiyo kuna wakati mwingine katikati ya vita unapaswa kutoa tamko ambalo litamgusa Mungu kuachilia msaada katika maisha yako, litamgusa Mungu kuachilia msaada katika hali ngumu ambayo unaipitia. Kumbuka kwenye Zaburi ya 20 Mungu mwenyewe anasema ya kwamba Bwana aikumbuke sadaka yako, Bwana akukumbuke siku ya dhiki, Bwana akujibu siku ya dhiki. Sasa Mungu anawezaje kukumbuka siku ya dhiki kama umenyamaza? Ni lazima uweze kupiga hatua ya kuzungumza mbele za Mungu, na ghafla Mungu anaachilia tamko lake katika hali unayoipitia. Inawezekana ni vita kama ambavyo jana tulivyosema, unaposema Mungu analiachilia tamko la msaada, tamko la msaada. Kwa hiyo unashangaa katika ile vita unashinda. Kwa nini? Kwa sababu kuna tamko ambalo Bwana ameliachilia na limekuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo siku ya leo nilitamani tuingie kwenye kipengele kingine. Kumbuka jana tuliomba na sitarudia sana yale ambayo jana nimeyasema, lakini leo nitafundisha tamko la amani. Tamko la amani. Na leo tutafanya maombi kwa ajili ya kuomba juu ya tamko la amani. Miongoni mwa vitu vingi sana au miongoni mwa mbinu kubwa ambayo shetani anaifanya kwenye nyakati hizi ni kuondoa amani kwenye maisha ya wanadamu. Kuondoa amani kwenye maisha ya wanadamu. Na ndio maana shetani ametengeneza vitu vingi sana vitakavyohakikisha wanadamu wanapoteza amani. Kwa nini? Kwa sababu amani ndiyo kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Na hauwezi ukapata mafanikio kama hauna amani. Hauwezi ukawa na furaha kama huna amani. Hauwezi ukaongezeka kama huna amani ndani yako. Na ndio maana neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Alafu angalia anavyosema, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo kama hauna amani ndani yako, sahau kuyaona mema. Unaweza ukawa una elimu kubwa sana, una uwezo mkubwa sana, lakini ukikosa amani hautaweza kutumia kile ulichokuwa nacho. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kutengeneza uharibifu kwenye maisha ya watu utakaosababisha ile amani ya watu, ile amani ya Wakristo, ile amani ambayo watu wanatakiwa kuwa nayo wanaipoteza ili wasiweze kufanikiwa. Lakini inawezekana napozungumza haya moyo wako hauna amani kabisa. Pale unaponisikiliza una huzuni, una uchungu mzito. Pale unaponisikiliza inawezekana kuna mambo umeyapitia na yale mambo yakaondoa amani kabisa katika maisha yako. Ninalo neno moja mahali hapa nataka nikusomee, lakini baadaye pia nitamkaribisha mtumishi atakusomea neno hilo na tutaingia kwenye maombi. Neno hilo linapatikana kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 mstari ule wa 12. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 mstari wa 12. Hili ni neno la amani, tamko la amani. Na nataka nikutamkie tamko hili katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Nitarudia tena neno hilo. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni tamko la amani Mungu akiwatamkia wana wa Israeli ambao walikuwa kifungoni kule Babeli. Lakini Mungu anawaambia kwamba atawatoa kifungoni kwa furaha na wataongozwa na amani. Lakini mbele yao milima na vilima vitatoa nyimbo. Alafu anasema na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Nami nataka nikutangazie tamko hili katika jina la Yesu Kristo.
Ninafahamu ya kwamba inawezekana upo katika kifungo fulani cha mateso, kifungo fulani cha maumivu, kifungo fulani cha majaribu makali, lakini nataka nikutamkie tamko hili ya kwamba Mungu atakutoa kwenye kifungo hicho kwa furaha katika jina la Yesu Kristo, na utaongozwa na amani, utaongozwa na amani, utaongozwa na amani. Amani ya Mungu itakuwa mbele yako. Mungu atakuongoza kwa amani, na miti yote ya kondeni itatoa nyimbo, itatoa nyimbo. Kuna nyimbo za ushindi utaziimba, kuna nyimbo za furaha utaziimba, kuna nyimbo njema utaziimba. Oh, kuna nyimbo ambayo utaimba kwa sababu Bwana atakutetea, Bwana atakupigania. Kuna nyimbo utaimba kwa sababu Bwana atakuwa upande wako. Kuna nyimbo utaimba kwa sababu Bwana atakusaidia. Haijalishi pale unapopita, haijalishi yale ambayo unakutana nayo, haijalishi mabonde na milima, haijalishi vile vikwazo, haijalishi kile kifungo kilichokuwa kimekushikilia, lakini kuna tamko la amani, kuna tamko la amani. Inawezekana kuna huzuni na uchungu ulikuwepo ndani yako kwa sababu tu kuna vitu vimejeruhi moyo wako na amani ikaondoka mahali hapo, lakini sikia neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana majira haya linaposema ya kwamba utatoka kwenye hiko kifungo kwa furaha, kwa furaha, na utaongozwa kwa amani. Nami namuona mtu mmoja ambaye alikuwa katika kifungo cha huzuni na uchungu wa muda mrefu, lakini majira ya Bwana anamtoa kwa furaha na amani na amani na amani. Oh, ile furaha na amani iliyopotea ikarudi tena, ikarudi tena. Ndivyo itakavyorudi, narudi, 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 narudi sahi. Ile furaha inarudi, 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 inarudi. Oh, ni kama Sara ambaye Bwana alimtendea muujiza na akacheka, akawa na kicheko ndani yake. Inawezekana kwa muda mrefu hakuwa na kicheko, alikuwa na huzuni ndani yake, lakini saa ya Bwana kwa njia ya malaika walipotangaza tamko, Sara akacheka na akawa na kicheko kikuu ndani ya maisha yake, ndani ya maisha yake akawa na kicheko kikuu. Oh, mwaka huu ninatangaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni mwaka wa amani kwako, ni mwaka wa furaha kwako, ni mwaka wa kicheko kwako, ni mwaka wa kufurahi, ni mwaka wa kucheka, maana Bwana atakupa kicheko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndiyo mpendwa wangu, popote ulipo, mahala popote unapotusikiliza, nipende tu kuendelea kukutia moyo ya kwamba Bwana ana haja na wewe na ana maneno na ana mawazo mazuri zidi yako. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Ayubu, kwenye kile kitabu cha Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Nami ninakusihi nikikuomba mpendo wangu katika jina la Yesu, yale matamko ambayo mtumishi wa Mungu ameyatamka yakawe kweli, yakawe ni amina, yakawe ni uzima ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami kwa nafasi ambayo Bwana amenipatia katika jina la Yesu, ninalo neno pia la kuendelea kukuvusha wewe wakati huu wa matamko ya amani. Kile kitabu cha Mtunga Zaburi, ile Zaburi ya 105 mstari wa 43. Ile kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 43, neno la Mungu linasema, akawatoa watu wake kwa shangwe na wateule wake kwa nyimbo za furaha. Akawatoa watu wake kwa shangwe na wateule wake kwa nyimbo za furaha. Mpendwa wangu, wakati tunaanza semina, ilikuwa ni semina ya nguvu ya matamko. Mwanzoni mtumishi wa Mungu akaendelea kufundisha kwa habari ya matamko mabaya na kwa habari ya matamko mazuri, lakini sisi tumesimama kuhakikisha kabisa yale matamko mabaya yote ambayo umekuwa ukitamkiwa kwenye maisha yako tunayafuta na tunayanyamazisha kimya, yasiendelee kupiga kelele ndani ya akili zako na ndani ya mioyo na ndani ya moyo wako. Lakini leo pia Bwana ametupa kibali na nafasi ya kuja kukutamkia wewe amani. Amani ni kitu kizuri sana, na ndiyo maana moja kati ya mambo ambayo Yesu wakati anaondoka amemaliza kazi yake, anawaambia wanafunzi wake, anasema, amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia, niwapavyo mimi amani, si kama ulimwengu utoavyo. Na neno la Mungu linaendelea kusema amani ya Kristo inapita fahamu zote.
Mpendo wangu, mahala popote ulipo unapotusikiliza na kututazama, katika jina la Yesu Kristo, mwaka huu ndio umeanza. Ni maombi yetu na dua zetu na sala zetu kwa Bwana ya kwamba mahala popote ambako amani yako imepotea, mahala popote ambako amani yako imepotea, jambo lolote ambalo linasababisha amani yako isikae, mahala popote ambako umekuwa ukiumizwa kwa muda mrefu, sasa tunamwambia Bwana ya kwamba imetosha. Sasa tunatamka amani. Sasa tunatamka amani. Sasa tunatamka amani. Sawa sawa na hili neno ambalo mtunga Zaburi ameliandika kwenye kitabu cha Zaburi ile ya 105 ule mstari wa 43, anasema akawatoa watu wake kwa shangwe na wateule wake kwa nyimbo za furaha. Inawezekana umekaa kifungoni kwa muda mrefu. Kukosa amani pia ni kifungo, uchungu pia ni kifungo, maumivu pia ni kifungo, huzuni pia ni kifungo. Lakini tulitamka, na leo ni siku ya kutamka amani kwako. Jana tumetamka ushindi katika jina la Yesu, na tunaamini Mungu anaendelea kukupigania katika kila sekta ya maisha yako. Lakini leo tunaomba tukutamkie amani katika jina la Yesu. Kama kuna kifungo chochote ambacho kimefunga moyo wako kinachosababisha wewe kukosa amani, kama kuna kifungo chochote kimefunga fahamu zako kinachosababisha usipate amani, basi leo katika jina la Yesu iko kifungo kikaachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hicho kifungo kikaachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hicho kifungo kikaachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama umekuwa mzito kusamehe, siku ya leo tunakuombea rehema kwa Bwana ya kwamba Mungu na katika jina la Yesu akauguse moyo wako, aufanye moyo wako kuwa mwepesi, uwe mtu wa kusamehe. Kutokusamehe pia kunamfanya mtu anakaa kifungoni, na mara nyingi watu ambao hawawezi kusamehe huwa ni watu ambao wanakosa furaha, wanakosa amani. Ni maombi yangu katika jina la Yesu, kila kifungo cha kukosa amani ambacho kimekaa kwenye maisha yako miaka mingi, leo tunakitengua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo ni siku ya kukutamkia wewe amani, ukawe mtu wa amani, ukawe mtu wa amani, ukawe mtu wa amani. Neno la Mungu linasema ya kwamba na watoto wako watakuwa na amani nyingi. Mpendo wangu, tunakutamkia amani wewe na familia yako. Januari hii ikawe ni ya amani. Tumefika katikati ya mwezi, tunaelekea mwisho wa mwezi. Kuanzia leo ukawe mtu wa amani. Hakikisha unailinda amani yako. Neno la Mungu linasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Mpendwa wangu, amani inakaa katika moyo. Linda sana moyo wako. Ni maombi yangu ya kwamba Bwana akutoe mahala popote ambako umekosa amani, chochote kinachokufanya unakosa amani, Bwana na akashughulike nacho. Lakini hakikisha mpendo wangu unakuwa mtu wa amani, unakuwa mtu wa furaha. Na sisi leo tunakutamkia amani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakutamkia amani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anasema akawatoa watu wake kwa shangwe. Maisha yako yakatawaliwe na shangwe, maisha yako yakatawaliwe na furaha. Anasema wateule wake kwa nyimbo za furaha. Usiache kumtukuza Mungu, usiache kufurahi. Hakikisha hata kuna kitu kinakufanya unakosa amani, hakikisha unamuomba Mungu, hakikisha unaimba nyimbo za furaha, nyimbo za kumtukuza Mungu, nyimbo za kumwambia Mungu asante kwa sababu amekuvusha, amekupa mwaka mwingine, lakini iko neema inayoendelea kukulinda katika maisha yako. Pendo wangu, ni maombi yangu, amani ya Kristo ipitayo fahamu zote na ikufunike wewe pamoja na nyumba yako, na ikutawale wewe pamoja na nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani, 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 na iwe amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndiyo, inawezekana pale ambapo tulipokuwa tunafanya maombi haya, ndani yako unajisikia kuimba wimbo fulani. Kuna wimbo unasikia ambapo unasikia kama unapiga ndani ya moyo wako, unajisikia kuimba, unaweza ukauimba wimbo huo, maana ndio unaokurejeshea amani, ndio unaokurejeshea amani. Kama unajisikia kufanya chochote majira haya ndani ya moyo wako, kinachokusukuma kufanya ndicho ambacho kinarudisha amani iliyokuwa imepotea. Na kuna mtu ninamuona kabisa ndani yake anajisikia kuimba, imba, imba, imba. Na kuna mwingine anajisikia kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, maana amani narudi, amani narudi, amani narudi, amani narudi kazini kwako, amani narudi kwenye Ndoa yako amani narudi, kwenye biashara yako amani narudi, kwa watoto wako amani narudi, mahali popote amani ilipokuwa imepotea, amani tunaita, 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 tunaita amani narudi, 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 amani tunaita, ndio, ndio, sikia ewe amani, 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 ingia tena kwenye mioyo ya watu, ingia tena kwenye kazi za watu, ingia tena kwenye biashara za watu, ingia mahali pale ambapo ulipotoka. Ewe amani uliyepotezwa na nguvu za giza, tunakurudisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi tukutakie baraka za Bwana na neema ya Bwana majira haya. Nguvu za Mungu zikubariki sana. Na mwisho tumalize kwa kusema maneno haya: na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Tukutane siku ya kesho kwa ajili ya mwendelezo wa semina hii. Amen.